Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amefanya ziara mkoani Kagera kwa lengo la kushiriki mkutano wa wadau wa kahawa mkoani humo, ambapo yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Akiongea na wadau wa kahawa waliohudhuria mkutano huo, ameonyesha kukerwa na shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika COASCO, huku akiagiza wajitathmini.
Chama kikuu jukumu lake ni kusimamia mwenendo wa vyama vya msingi vya ushirika ambako ndiko wakulima wapo, kama vyama hivi vinaendesha vizuri ushirika ule kwenye maeneo yale, na sio kufanya biashara kama ambavyo Kagera mnafanya na vyama vikuu. Nyie wenyewe vyama vikuu mmeamua kuwa wafanyabiashara, mnaenda mnakopa fedha benki, mnanunua kahawa, halafu mkitengeneza hasara hamuiti hata mikutano mikuu, na mkiita mikutano mikuu ndio mnakaa na kile chombo chetu cha ukaguzi kinaitwa COASCO, mnakuja mnatoa taarifa za mahesabu yamekaa vizuri, mambo mazuri, nyie wenyewe mnajisifia vizuri, kumbe huko mmeshapoteza zaidi ya bilioni 7 na kadhalika. Alafu mnamaliza mkutano mnajisifu na mnapongezana, huku mmeshachukua na hela yetu. Ilikuwa inapendeza sana kama chama kikuu kingekuwa kinachukua fedha na kusaidia kulipa wakulima papo kwa papo ili wasipate shida, lakini moyo wa kuchukua fedha benki na kufanya hivyo umeshakwisha, na hilo tumeligundua haliwezekani. Kuanzia sasa vyama vikuu havitahusika kukopa fedha benki na kununua kahawa, kwa sababu tumegundua hakuna uaminifu. Na najua mtalipokea vizuri viongozi wa vyama vikuu, kwa sababu ndio nakata sasa mirija yenu. Hamtalipokea vizuri viongozi wa vyama vikuu kwa sababu tayari tumeshakata njia zenu za kupatia fedha za ushirika, na hakuna wakati mmefanyiwa ukaguzi mkao wasafi na fedha mnaokopa benki. Hakuna. Viongozi wa COASCO mko hapa, hakuna taasisi ya hovyo kama COASCO ambayo wakati wote imekuwa inatoa mahesabu safi safi safi, lakini tume zilizobobea na wahasibu zinakuja kuonyesha uovu kama ambao umetamkwa hapa na tume. COASCO mpo, lakini bado mnatoa taarifa za uongo. Kwa nini msio wa hovyo? Ni COASCO moja tu ambaye niliona weledi wake ya mkoani Tabora iliporipoti kwa chama kikuu cha WETCO cha tumbaku kuwa chama hicho kimefanya ubadhirifu na kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. Lakini COASCO zote kwenye korosho, kwenye chai, kwenye pamba zimekuwa zinatoa sifa za weledi wa vyama vikuu, huku na uwizi chungu nzima huko ndani ya ushirika. COASCO, mjitathmini, badilishe mwelekeo wenu. Na Mheshimiwa Waziri, COASCO iangalie kwa macho yote. Mrajisi wa ushirika, hawa ni wakaguzi wa ushirika, fanya uchunguzi wa weledi wa watu wa COASCO. Mkiona hamwezi vunja COASCO, unda chombo kingine cha ukaguzi wa ushirika. Ndio kinapelekea wakulima kunyonywa, kuibiwa mali na fedha. COASCO ipo, hatuwezi kuvumilia.